Ukiniuliza Mkombozi bwana, ili niweze kufanikiwa nifanye nini? Kitu cha kwanza nitakushauri kwanza, tembea na Mungu katika mambo yote unayofanya. Mungu awe kipaumbele chako, mshirikishe Mungu katika kila jambo lako. Amka usiku wa manane, mwambie Mungu, mimi nataka nifanye hiki na hiki na hiki, unanishaurije? Mwambie, ongea naye, kuwa close na Mungu wako. Kitu cha pili, kuwa na consistency and powerful. Maana ya consistency and powerful, unaweza kumwomba Mungu, lakini kama una consistency kwa kile ambacho unakifanya, au pambane au ukati tamaa katika mambo yako, ujue utafanikiwa. Kwa hiyo kile unachokifanya, kuwa na consistency ya kujibrand, kujitangaza. Hiyo ndio ya pili. Nitakushauri tena kuwa mwaminifu, mwadilifu. Kitu cha pili, kuwa mwaminifu na mwadilifu. Kile ambacho unakifanya kuwa mwaminifu, kwa sababu pesa ipo ndani ya mifuko ya watu na watu wenyewe wanahitaji uaminifu. Kitu cha nne, chagua watu sahihi wa kutembea nao katika maisha. Ukihitaji ufanikiwe, chagua watu sahihi, utembee na nani, kwa wakati gani, ufanye nini. Kitu cha nne na cha tano, ningekushauri kama ni kijana ambaye umeshafikia hatua ya kuoa, ningekushauri uoe. Mkombozi CEO, mimi na wake zaidi ya mmoja, lakini target kubwa ni sababu ambayo itanipelekea mimi kupambana. Huwezi kuwa na familia ukalala, kwa sababu neno wahi itakufanya wewe upambane ndoto zako. Ukiwahi kuoa itakufanya uwahi kufanikiwa. Inawezekana usifanikiwe kifedha, ila ukafanikiwa kitulivu na nafsi. Huwezi kuwa mcha Mungu kama una mke wa kutuliza nafsi yako, maana mwanamke atakufanya nafsi yako itulie, iwe na utulivu wa nafsi. Kitu cha sita nitakwambia usiwache wazazi wako. Kwa sababu gani? Wazazi ndio watu pekee ambao wanakufanya na wanakupromote na wanaomba dua direct kutoka kwa Mungu na inakubaliwa. Kitu cha sita nitakushauri uchague marafiki sahihi. Usitembee na watu ambao negativity, hawana future, hawana brand, hawapambanii ndoto zao. Tembea na watu ambao watakumotivate kufikia mafanikio yako. Kitu cha sita nitakushauri nini? Wekeza zaidi. Kile unachokipata, umepata 10,000, tumia 3,000, 7,000 irudishe pale katika biashara yako. Kitu cha nane nitakwambia nini? Kuwa na creative, alafu tembea, fanya hijra. Tembea, nenda China, nenda Dubai, soma kwa wale ambao wameendelea zaidi yako. Soma, soma, soma. Unafanya kitu gani? Kifanye kidevelop katika international. Fanya international business, soma. Kitu cha tisa nitakushauri nini? Nitakushauri usomee network marketing. Biashara ipo mtandaoni, online marketing, kwa sababu mtandao unakufanya ukiposti kitu katika mtandao watu zaidi ya 2,000 wataona, lakini ukifungua duka utauzia watu watano. Kipi bora? Nitakushauri usome mtandao. Kitu cha 10 nitakushauri nini uweze kufanikiwa? Uwe na short term ideology, malengo ya muda mfupi na malengo ya muda mrefu. Usifanye kitu bila malengo. Malengo ndio yatakufanya ufikie kitu chako. Yaani kuwa na malengo. Ukiwa kwenye kampuni kuwa na malengo. Ndani ya miezi 3 nataka nimiliki nini? Ndani ya mwaka mmoja nimiliki nini? Ndani ya biashara yangu natamani ndani ya miezi 6 niwe nimesha develop kutoka stage moja kwenda stage nyingine. Zote biashara bila malengo, ndugu yangu, unaishi kama umekufa. Kitu cha 10 ningekushauri uishi. Baada ya yote hapo, jamani, ningekushauri tenga maisha, enjoy. Kula maisha kijana. Sio kila siku wewe unapambana unajibanabana, kwa sababu we live once, tunaishi leo. Leo yako ndio nzuri, kwa sababu kesho inawezekana ukawa una nguvu, inawezekana ukawa huna chochote. Kwa hiyo baada ya maisha yote ningekushauri uishi. Leo naishia hapo, kila kukicha nitakuwa naita step za kukushauri utaendeleaje. Yule yule bingwa misimu yote, niko ndani ya China, nimekuja kuifungua Tanzania ya viwanda to the worldwide. Tunatamani baada ya miaka 3 wa China waje wanunue furniture Tanzania, na inawezekana. Kwa nini isiwezekane? Kwa sababu tutachukua idea yao na idea yetu. Baada ya muda tutaweza kuwa na viwanda, tutaweza ku develop katika East Africa, tutaweza kuiuzia Uganda, tutaweza kuiuzia Kenya, tutaweza kuiuzia Rwanda. Mimi nawaambia Mkombozi anaweza, na nawapa ushahidi. Baada ya miaka 2 inshallah, kama nipo hai, nitakuja kufunga container 10 kuwapelekea Rwanda, nitakuwapelekea Kenya. East Africa wote watanunua furniture Tanzania, na vijana wengi watakuwa na hela, wataanzisha viwanda, kila mtaa utakuwa na kiwanda, kwa sababu Watanzania tunaweza. Tuwe na ideology na attitude. Kama wewe sio rafiki wa Mkombozi, leo naomba unifollow, narudia tena, ni follow, narudia tena. Nipo China na kijana wangu mbele ya kamera anaitwa Frank No. Frank ambaye yuko vizuri, ananitembeza katika viwanda, yuko vizuri, yuko smart, anatamani. Tunatamani baada ya miaka 2 Frank No na Mkombozi tufike worldwide. Na kwambiaje Tanzania viwanda inawezekana. Thank you so much.